Msaada wa kisheria unatolewa kwa wananchi wote ili kupata haki, usawa na maendeleo. Lengo kuu la kampeni hii ni kulinda na kukuza upatikanaji wa haki kwa wote kupitia huduma ya msaada wa kisheria nchini ambao ni utekelezaji wa katiba yetu. Dhima hii inahimiza ubunifu katika kujenga mazingira wezeshi ya upatikanaji haki na huduma bora za kisheria kwa wananchi na kuhakikisha kuwa Watanzania wote wanapata huduma za kisheria bila upendeleo wowote. Ongeza uelewa wa kisheria na haki za binadamu kwa jamii, hususan haki za wanawake na watoto. Pili, kuimarisha huduma ya ushauri wa kisheria kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Tatu, kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu elimu ya sheria kwa umma, masuala ya haki na wajibu na misingi ya utawala bora. Nne, usimamizi wa mirathi na urithi, sheria ya ardhi na haki ya kumiliki mali, kwani kila mtu anayo haki hiyo. Wanawake msiwe wanyonge, mna haki ya kumiliki ardhi. Tano, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, hususan kwa viongozi wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, vijiji na wajumbe wa mabaraza ya ardhi, wazee wa kimila na wazee maarufu na viongozi wa dini. Hii inatukumbusha uwajibikaji na usimamizi wa maamuzi yenye kuleta haki. Hivyo niwakumbushe watumishi wote kutojihusisha na masuala ya rushwa inayopelekea kudhorotesha upatikanaji wa haki katika kutekeleza kampeni hii kwa kipindi cha miaka 5.
Wenyeviti wetu wa vitongoji watagonga kengele au watafanya matangazo kama wanavyofanya, na kuna mzungumzaji mmoja alisema wanatamani kwenye kata pawepo na sehemu moja wananchi wawakute pale. Basi nategemea kwa kila kata matangazo yatatolewa, watafika kwenye level hiyo, elimu itatolewa, watu watasikilizwa kero zao. Sikia katika mkoa wetu, miongoni mwa vitu ambavyo vinaongoza katika ukatili, ukatili wa kijinsia, lakini haki za watoto, haki za ardhi, haya mambo yanakwenda kuguswa. Niombe wananchi, hata kama halijakukuta, njoo upate elimu hii. Inawezekana hujafiwa, lakini ukifiwa, masuala ya mirathi unahitaji kuyajua. Badala ya familia kusambaratika, taratibu za mirathi zikoje? Nani anapaswa kusimamia? Elimu hii itatolewa. Hii yetu ikipata elimu kwamba watoto ni sawa wa kike na wa kiume, watabadilika na watawapa haki watoto wao wa kike. Na kama uhitaji basi kumilikisha pale nyumbani, mnunulie sehemu nyingine kupitia ile ardhi ya nyumbani, kaiuze ili mtoto wako wa kike naye apate ardhi.
Za wigo wa ufikiwaji haki kwa wananchi hususani walioko vijijini na ambao hawawezi kumudu gharama za mawakili. Kampeni hii pia imekuwa msingi mzuri wa kujenga uelewa kwa wananchi kuhusu haki zao za kikatiba na kisheria, jambo ambalo ni la muhimu sana katika kulinda na kukuza haki za binadamu nchini kama wajibu wa serikali yetu. Migogoro mingi ya kijamii na hata kifamilia imesuluhishwa wakati wa kampeni. Ipo migogoro ya matumizi ya ardhi ambayo imekuwepo kwa muda, lakini pia kampeni imeweza kuwasuluhisha wanajamii na kuwa na makubaliano hususan ya awali, kwa sababu suala hili pia linahusisha swala la kitaalamu katika kutatua kero za ardhi nchini. Kwa kuhusia
Utekelezaji wa kampeni hii utaongeza uwajibikaji katika kuhakikisha wananchi wanapata haki kwa wakati. Ni matarajio yetu kwamba kwa kipindi hiki cha miaka 3 ya kampeni hii itaongeza uelewa zaidi kwa wananchi kuhusu masuala ya kisheria, kuboresha mifumo ya uwajibikaji katika utoaji huduma ya msaada wa kisheria.
Kweli kabisa kuna matatizo makubwa ambayo yanatokea kwa mambo ya unyanyasaji, wakina mama wananyanyaswa, watoto wananyanyaswa. Sheria ambazo zinastahili kuchukuliwa.
Kuna anayeshughulika nazo. Kwa hiyo wanabaki katika mazila makubwa ya majonzi na masikitiko. Lakini kwa uzinduzi wa sheria hii ambayo imezinduliwa leo, itakuwa ni mpango mzuri wa kuwaokoa wale wote ambao wanapata matatizo ya kudhulumiwa haki.